Katika wadi ya Kosirai, kaunti ya Nandi, nyumbani kwa Mama Monica Bett mwenye umri wa miaka 57, tunapata kikundi cha wakazi ambao mara kwa mara wao huja hapa kufanya maombi kwa ajili yake.
Tangu 2019 kuna watu wamekuwa wakitembea katika kikundi hiki, kuna mmoja wetu amekuwa akitembea.
Monica ameishi kwenye kitanda hiki kwa angalau miaka 32.
Nalala chini karibu 32 years.
Anatuambia kuwa ugonjwa wake ulianza mwaka 1989 alipopatikana na saratani ya mifupa alipotembelea hospitali ya rufaa ya Moi.
Ugonjwa ameona ile TB ya bones. Sasa natunga msindano karibu 36. Nakaa mpaka tu naona anashinda pande ya mkungine.
Ilipofika mwaka 2018 alitembelea hospitali ya rufaa ya Eldoret kwa mara nyingine, ndipo akaelezwa kuwa ana saratani ya mifupa, kifua kikuu na arthritis.
Metastasi mimi kukuja nyumbani. Mpaka hapo sasa mimi nakaa nyumbani. Mimi naomba Mungu wangu kwa sababu iko na uhai yangu kwa mkono yangu, mkono yake.
Kutokana na hali ya mwili wake hatungeweza kuchukua filamu ya mwili wake, mwili uliojaa vidonda na kusababisha mifupa na ngozi kushukana.
Bone ziko lakini imekuwa ziko lakini ziko very weak, hakuna muscles.
Binti zake wakilazimika kukaa nyumbani kumlinda kwa kuwa hawezi kujilisha au kujisongesha.
Unajua hawezi akakula peke yake kwa kijiko, mpaka unamplentia chakula, unamlisha. Hakuna kazi anajifanyia.
Leo ni zamu ya binti yake Viola Bett kumpeleka mamake nje angalabu apate vitamin D.
Imeshindikana. Sasa nilikuwa naona tu kama ni kusaidiwa na mambo na supplements, just a boost immunity system yake, juu immune system yake iko chini.
Kwa mujibu wa Wasamaria wema, wanahisi kuwa hali ya Monica inazidi kudorora, lakini wanatumaini kuwa pengine siku moja watapata njia ya kuhakikisha kuwa Monica anatibiwa. Robi Omondi, K24, Wikendi.